Jasusi wa zamani wa KGB, kama unavyomuona kwenye kitabu hapo cha mfumo wa Kibabylon na maisha magumu kwa mwanadamu. Basi kwa mara ya kwanza ameonekana huko nchini Saudi Arabia. Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, ndio kiongozi ambaye ndio kiongozi wa kwanza kabisa katika viongozi wote ambao wamewahi kuongoza Urusi kuwekewa vikwazo. Huyu ni Vladimir Putin, vikwazo vya Umoja wa Kimataifa, ndio kiongozi wa kwanza. Lakini pia vile vile Vladimir Putin ni kiongozi wa kwanza kutoka upande wa viongozi ambao wamewahi kuongoza Urusi kufunguliwa kesi ama kufunguliwa kesi ama na umoja na mahakama ya Umoja wa Kimataifa ambayo ni ICC, International Court of Justice. Huyu ni Vladimir Putin. Lakini pia katika uongozi wake Vladimir Putin anakuwa ni mmoja wa kiongozi wa kwanza katika historia kuwekewa vikwazo vingi vingi zaidi. Vladimir Putin amekuwa ni kiongozi, lakini pia vile vile Vladimir Putin anakuwa ni kiongozi wa kwanza katika historia kusimama kidete dhidi ya manyang'au, dhidi ya Marekani, dhidi ya Umoja wa Ulaya, dhidi ya mataifa zaidi ya 100, mataifa zaidi ya 150 duniani kote. Utakumbuka fahamu ya kwamba kura za mwisho zilipigwa, mataifa zaidi ya 150 walipiga kura kuto kukubaliana na upanuzi ama na uvamizi wa Vladimir Putin huko Ulaya Mashariki. Kwa hiyo Vladimir Putin amekuwa akitafutwa, akiwindwa. Utakumbuka pia kwenye mkutano wa BRICS ambayo ulifanyika Afrika Kusini kama sasa mwezi wa 8, mwezi wa 9, watu wengi sana tuliamini ya kwamba Vladimir Putin atakuwepo kwenye huo mkutano. Wengi tuliamini hivyo. Mwisho wa siku Vladimir Putin basi hakubahatika kwenda Afrika Kusini, sababu Afrika Kusini haiaminiki sana, na Afrika Kusini, bunge la Afrika Kusini lilikuja na wazo ya kwamba nchi kama Afrika Kusini haiwezi kumhakikishia usalama Vladimir Putin punde tu atakapotua ndani ya Afrika Kusini. Wasema hawezi kumhakikishia. Kwa bahati nzuri hatukuona Vladimir Putin akiwepo huko ndani ya Afrika Kusini. Na kuna mikutano mikubwa ya G20 imefanyika, mikutano mikubwa imefanyika, lakini Vladimir Putin hakuonekana kwa sababu tu anatafutwa, yani ni most wanted na mahakama ya manyang'au, mahakama ya matapeli ya Umoja wa Kimataifa, anazungumzia ICC. Sasa kwa mara ya kwanza tumestaajabu kidogo, Vladimir Putin ametushangaza sababu alikuwepo huko Saudi Arabia, falme za Kiarabu kwa alikuwepo, ameenda kule kuzungumza mambo kadha wa kadha na serikali ya Saudi Arabia. Tangu awekewe vikwazo Vladimir Putin, hiyo ni moja ya safari yake, ni moja ndio mara ya kwanza Vladimir Putin amesafiri kutoka Urusi mpaka Saudi Arabia, Mashariki ya Kati. Sababu hofu kubwa ni kwamba hawa wazungu hawaaminiki, wanamuinda. Wahuni ni wengi, wahuni wametapakaa duniani kote, hawaaminiki. Na Vladimir Putin amewafanyia kitu kibaya. Amewafanyia kitu kibaya wazungu huko nchini Ukraine. Amewadhibiti vibaya. Kwa mara ya kwanza tumemshuhudia hapo Saudi Arabia. Kiongozi wangu na ndugu yangu Afande Sele alikuwa anauliza kwamba inawezekanaje kwamba kwa sababu ukiangalia Saudi Arabia ni mbia mkubwa wa Marekani. Saudi Arabia ni mbia mkubwa wa Marekani, lakini sasa inawezekanaje Saudi Arabia ameweza kumwalika Vladimir Putin akatua pale ndani ya Riyadh? Inawezekanaje? Uhusiano wa Saudi Arabia na Marekani ni mkubwa mno, na taifa la Saudi Arabia lilianzishwa chini ya kimvuli cha Marekani na Umoja wa Ulaya, lakini Saudi Arabia anao uhuru wa kukutana ama kujenga uhusiano wa kiuchumi na kidiplomasia na mtu mwingine yoyote yule, anao uhuru huo. Lakini pia ifahamike kwamba Urusi pia na Saudi Arabia ni marafiki, wana uhusiano ambao sio mbaya sana, ni mzuri. Lakini pia lengo kubwa la Vladimir Putin, kumbuka, ilikuwa ni kuwaunganisha Waarabu waungane, kwa sababu Waarabu wengi hawaelewani. Ukiangalia Irani, ukiangalia Syria, ukiangalia Saudi Arabia, nenda Afghanistan, nenda wapi, nenda Yemen, mataifa mengi ya Kiarabu hayaelewani. Mtu pekee ambaye amewaunganisha Waarabu wakawa kitu kimoja ni Vladimir Putin. Ukimtoa pia Xi Jinping upande wa Urusi. Kwa hiyo Saudi Arabia ana uhusiano wa karibu sana na Urusi, lakini pia vile vile Saudi Arabia ni mshirika mkubwa wa Marekani. Yaani mshirika mkubwa wa uchumi wa Saudi Arabia ni Marekani, sio Urusi. Ila Urusi na Saudi Arabia wanaelewana kwa kiwango fulani katika baadhi ya mambo kadha wa kadha. Ukumbuke pia vile vile Urusi ni moja ya taifa ambalo linaongoza kwa uzalishaji wa mafuta duniani. Saudi Arabia ni moja ya taifa ambalo linaongoza pia kwa uzalishaji wa mafuta duniani. Kwa wote hawa wanakutana kwenye OPEC. OPEC, Umoja wa Mataifa yanayoongoza kwa uzalishaji wa mafuta duniani. Ila sasa tumeshangaa kwamba vikwazo vile ambavyo amewekewa vya Putin kwamba asisafiri, akisafiri tutamkamata, tutamweka ndani, tutamshika, tutampeleka kwenye mahakama za Umoja wa Kimataifa, yani Vladimir Putin wa magharibi hao. Wa magharibi hao. Vladimir Putin akisafiri tunamkamata, lakini cha kushangaza ni kwamba Vladimir Putin amekuja Mashariki ya Kati, amemaliza, ameondoka pasipo kashikashi zozote zile, mbali na kwamba vikwazo vilikuwa vingi, mbali na kwamba vitisho vilikuwa vingi, mbali na kwamba ana warrant ya ICC ya kumkamata Vladimir Putin kwa mambo kadha wa kadha ambayo inasemekana ameyafanya huko Ulaya Mashariki nchini Ukraine. Kwa hiyo ndio Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, mtata aliyeshindikana, ambaye tumemzungumzia pia humu ndani kwa kitabu cha Afrika, mfumo wa kibabe na maisha magumu kwa mwanadamu. Tumemzungumzia Vladimir Putin na kumuelezea kiundani zaidi namna gani huyu anakuwa kama vile mkombozi na kiboko ya matapeli. Lakini pia vile vile ifahamike kwamba kuna taarifa kwamba Vladimir Putin huenda anawasaidia Hamas. Taarifa hizi bado hazijathibitika, lakini zipo taarifa kwamba Vladimir Putin anawasaidia Hamas ama anawasaidia Waarabu chini kwa chini, kwa namna moja ama nyingine. Vladimir Putin na China huenda wana backup, wanawasaidia Hamas. Kumbuka vile vile Hamas, msaidizi mkubwa wa Hamas ni Iran. Iran ndio mfadhili mkubwa wa Hamas na mshirika mkubwa wa Urusi Mashariki ya Kati ni Iran. Na kumbuka pia Iran ndio aliyemsaidia Vladimir Putin kushinda vita nchini Ukraine. Sasa je, huenda kuna baadhi ya taarifa kwamba huenda Vladimir Putin chini kwa chini anawasaidia Hamas kupitia Iran, japo taarifa hizi bado hazijathibitika. Mengine ni katika mengineyo, kipigo cha mbwa koko kinaendelea kwa Mashariki ya Kati. Bado hali ni tete, bado hali ni mbaya sana kuliko vile ambavyo wengi wanaofikiria. Asanteni sana, mimi yangu ni hayo. Wasalamu katika ukuu wa Mwafrika na ukuu wa Mwafrika dumu kote milele katika Mungu. Niseme asanteni sana.